Siku zote ninakuwa ni mwenye furaha kubwa na bashasha na shauku, hasa ninapokuwa nawaleteeni ushuhuda kutoka kwa mtu ambaye alikuwa ni mraibu wa dawa za kulevya na amebadilika baada ya kukaa Sober House na kuwa mtu mzuri, mtu mwema kabisa, bila kuwapotezea muda na kuwachosha sana. Leo ninaye kijana kutoka visiwani, visiwa vya Zanzibar, visiwa vya marashi ya karafuu. Kijana huyu ni fundi pikipiki, zile bodaboda ambazo huwa zinatusaidia kwa usafiri. Kijana huyu alibobea kwenye matumizi ya dawa za kulevya baada ya kujikuta kuna matatizo kadha wa kadha. Hebu kwanza pata fursa ya kumuona kabla ya kuendelea mbele.
Tulishapangwa tuelimishe jamii, mafrendi full kwa kunipongeza, mawazo mema tuongeze bidii. Kuna track radio station top 10 nachezwa na Mamasa Selemon Killers, Mawizard MC, so masocks tu makoti stage walishaziacha free. Remember first story japo hati na comment mlishakana mmesahau minka save secret bracket. Nakumbuka nikiwa na cash man no budget money mkidaka mkwanja kwanu ku respect nigga ujanja fake mko mna eager to the go try but not correct na ndio nifanya nisiforget naposhika mic mpango mmoja ndio fresh sio fake. Wana shida tofautisha kati ya different na doubt.
Unapokuwa mtoto ni unakuwa ni mgeni wa dunia, tuamini hilo. Kwa kuwa kama unakuwa mgeni wa dunia, nachoamini mimi ni kwamba utakapowasikiliza wazee ambao wao wameanza kuona vyote ambavyo wewe utavifanya, ambavyo utavipitia, basi ni kuwasikiliza wao. Naamini basi hata mimi ningewasikiliza wazee wangu nisingefikia hapa. Si kikwazo eti baba alikufa labda nini, hapana. Ningeendelea kumsikiliza mama pia, bado ningeendelea kuwa hivi ambayo nimesimama.
Sasa nafikiri kwa umepata mwanga namzungumzia nani. Sasa jamani, bila kupoteza muda ninawaletea nani? Morris. Njoo njoo, kimbia kimbia kimbia. Njoo faster bwana. Yaani njoo na mwendo wa kishujaa. Eh? Huyu hapa bwana. Eh? Huyu hapa, njoo kwa huku, njoo kwa. Sasa wewe Morris umekuwa bonge la mtu. Eh?
Ni mimi hapa Morris.
Eh?
Yeah, ndo mimi.
Unakula nini?
Nakula vitu vizuri vizuri kwa sasa hivi, yani kwamba napata lishe bora, makazi mazuri kiasi kwamba nafurahia maisha. Yeah.
Zile sumu za nafasi tena.
Hapana, sumu hazina nafasi tena kwa sasa hivi, nafikiria maisha mengine mapya ambayo najiandaa nayo.
Jamani watazamaji wa Sober House TV, mnamuona Morris? Eh? Kwanza ngozi inawaka. Umenielewa Morris? Yaani ngozi inawaka, msafi, umependeza. Umemuona jamani Morris kapiga star yake, jinsi yake safi, shati lake zuri. Eh? Morris, kwa kweli mimi nimefurahi sana yani nimefurahi sana mabadiliko yako, na naamini watazamaji pia watakuwa wanafurahia sana mabadiliko yako. Wewe unajisikiaje?
Kwa mimi najisikia vizuri, pia nahisi nimepata nafasi ambayo ni ya kipekee kusema ukweli, kwa sababu wakati nipo kwenye mahangaiko ya hapa na pale, wakati huo labda natumia vitu ambavyo ni madawa. Kwa sasa sikuwa na mtazamo kama huu, lakini sasa nimepata mtazamo mpya na ni kwa mara ya kwanza katika maisha yangu. Nafikiri nitafanyia kazi ili mradi nipate kustick fresh kwenye maisha yangu, sio?
Nikurudishe nyuma kidogo Morris, eh? Jamani nina furaha sana ndio maana yani naongea hata haraka haraka. Nikurudishe nyuma kidogo Morris. Ile siku ya kwanza unakuja hapa kujiunga na Sober House, yule kijana ambaye alikufuata au ambaye ulikutana naye kule chini, aliyekuja kutafuta watu wa kuja Sober House, alikukuta wewe ukiwa umekaa unavuta. Naomba uniambie hili kama linakuwa, alikuta wewe umekaa ukiwa unavuta. Baada ya kufika ananieleza na mnukuu, anasema dada, nilipofika nikamkuta Morris pale, nilimkuta amekaa na watu wengine anavuta, lakini nilipoelezea kwamba nia yangu ni kuchukua watu kwenda nao Sober House, Morris alitupa alichokuwa anakivuta, akasema mimi tuondoke sasa hivi. Eh? Kwa nini uliamua kutupa ile kipisi ambacho ulikuwa ukikivuta siku ile?
Kiukweli nafsi yangu ilikuwa na hatia kwa muda huo, kwa sababu nilikuwa nimefikia wakati kuwa nahisi nahangaika, lakini kwa muda mrefu, kwa miaka mingi. Sasa wakati akiwa anaongea hicho kitu, nikahisi kwa kuwa anaongea kile kitu ambacho mimi siku moja kitakuja kunipa nafasi tena kwenye maisha yangu ya kawaida, Nilihisi kama aibu hivyo, ilinitokea kitu ambacho sikukitegemea, ndio ikafikia kipindi kwamba nitupe ili aone kama namsikiliza kwa umakini. Hivyo hicho ndo ambacho kilikuwa kimetokea kwa siku yenyewe.
Uliwahi kufikiria kwamba kuna siku inaweza ikatokea ukapata nafasi ya kusaidiwa kwenda kwenye matibabu?
Hapana, hiyo nafasi sikuwahi kuifikiria. Wakati mrefu sana nilikuwa nahitaji nafasi kama hizo, lakini sikuwahi kufikiria, na nilikuwa nikiambiwa kuhusu soba kwenye ustili wa mihadarati, nilikuwa nafikiria ni kitu ambacho hakiwezekani na kwa hali ambayo nilikuwa nimefikia mimi, maana yake nilikuwa nimeshafikia kwenye hali mbaya sana. Nilikuwa naona labda naweza nikafa nikikosa au vipi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo haikunifanya nifikirie kwamba eti naweza nikapata nafasi ya kufika sehemu kama hii kiurahisi rahisi.
Kwa hiyo unataka kuniambia na kuwaeleza watazamaji kwamba siku hiyo ulihisi nyota ya jaa imekushukia?
Kiukweli niseme hivyo tu kiufupi, yani niliona tu, ndio maana nasema ni bahati ya kipekee kwa sababu ilikuwa vigumu sana mimi kuamini, lakini niliamini na Mungu alinijalia nikafikiwa na mtu kama yule karibu. Sikumwandaa wala sikumtafuta, alikuja tu hivyo yani. Niseme ni bahati. Kwa hiyo nilihisi kama nyota jaa kama unavyosema, ni kweli kabisa.
Muda kama huu kipindi unatumia dawa za kulevya ungekuwa wapi?
Kwa sasa hivi ningekuwa nipo maskani, ningekuwa maskani kwa sababu nilikuwa maisha yangu siku zote ninaangazia jinsi gani nitapata kile ambacho nakitumia kukua. Kama sasa hivi ningekuwa nimeshatafuta hela kwa njia yoyote ile na kuipata labda, lakini hususan ningekuwa niko maskani tu natumia vile vitu vyangu kwa namna moja au nyingine hivyo.
Ulikuwa unapata nafasi ya kuoga, kujisafisha mwili, kupiga mswaki? Kama ni kuoga, ulikuwa unaoga mara ngapi kwa wiki?
Kiukweli bwana, kwanza mazingira ya kuoga kwangu yalikuwa so ambayo ni rafiki sana kwangu, kwa sababu endapo nitapokuwa natumia na kwa kipato ambacho nilikuwa naingiza, ilipofikia tena kwa hali yangu sio nzuri sana, labda tuseme kwa kuwa nilikuwa sina kipato kile ambacho permanent. Sasa ilifikia kipindi kwamba kuoga kwangu ni hali ambayo sio rafiki, sio siri, sikumbuki nilikuwa nakaa muda gani, kwa sababu nilikuwa nakaa karibu na beach, lakini sikuwahi kuwa najua muda gani natumia, maana yake naweza kufika miezi mitatu minne sijaoga, kusema kweli sijapiga mswaki, sifanye kitu chochote. Ninachoangazia tu nipate kile ambacho nakihitaji kwa muda huo, basi ni hivyo. Akili yangu ilikuwa imeshalenga kwenye upande huo. Si
Ngozi yako inajieleza. Sasa hivi unaoga mara ngapi kwa siku?
sasa hivi naoga mara tatu mara nne kwa siku kweli.
Si mnanitia hasara. Si mnanitia hasara ya maji.
Kweli sasa hivi naoga mara tatu mara nne kwa siku, kiasi kwamba najisikia furaha yani, kusema kweli.
Eh?
Ukifika muda wa kuoga tu mwili wenyewe unaniambia unahitaji kuoga sasa hizi. Hivyo naona nimekuwa mwili umefunguka, mawazo yamefunguka na kila kitu kiujumla. Yeah.
Hongera sana Morris. Jamani, wapendwa watazamaji wa Sober House TV ambao amumfahamu Morris. Nafikiri mmepata nafasi ya kuona kipindi cha nyuma alikuwaje. Morris alitokea Zanzibar. Ni fundi bodaboda. Sasa hivi Morris umekaa vizuri kabisa. Unafikiria nini? Tayari wewe ni fundi. Unafikiria nini kuhusu maisha? Umejipanga na nini huko ndani? Umekaa unashauriana nini na wenzio? Unawaza labda siku moja utakuwa fundi tena au utakuwa dereva? Nini ambacho unakifikiria kuhusu maisha?
Kwa watu ambao nimefikia mpaka sasa hivi, kwanza nishukuru Sober House, nishukuru la pili, sio kwa hatua ambayo umenifikisha kusema ukweli, na mawazo yale ya mwanzoni.
Basi wakati unanishukuru niangalie.
Nashukuru kwa hatua ambayo umenifikisha kusema kwamba nafikiria vile vitu ambavyo nilikuwa navyo zamani nitavirudisha, kwa sababu hata mimi na imani kwamba umemrudisha Morris yule yule ambaye anajulikana, si alikuwa tofauti na nilivyokuwa mwanzoni ambapo ulikuwa umenikuta hivyo. Kwa hiyo vile ambavyo nilikuwa nahitaji kuvifanya labda vilikuwa vimekuwa havipo tayari kwa sababu ya uwepo wangu kwenye madawa, sio nahitaji kuvifanya kwa sasa hivi, na hisi muda ndo huu na ndo nimekumbuka hapa, nafikiri nitaanzia hapa kusema kweli.
Mimi naamini nimemrudisha Morris wa zamani alafu na zaidi, kwa sababu zamani wakati Morris yule alikuwa hajui hata athari za madawa, unajua Alikuwa hajui kujiingiza kwenye dawa za kulevya kunaweza kukaribu maisha yao kwa kiasi hiki, lakini sasa hizi unajua vitu vingi, una elimu kubwa sana kuhusu maisha. Kwa mimi naamini sasa hivi vile ambavyo ulikuwa ukiviwaza kuvifanya kwa wakati ule, sasa hivi ndio wakati wa kuvifanya zaidi. Mimi binafsi yangu nakuahidi mbele ya watazamaji, tutafikiria nini cha kufanya kuhusu ufundi wa kutengeneza bodaboda. Pengine tunaweza tukaomba watu Wakatusapoti, tukanunua vifaa kwa ajili ya ufundi, alafu tukaanzia hapo. Wapo watu wenye roho nzuri ambao wakikuona leo hii Morris umebadilika hivi, alafu walikuwa wakikuona zamani ukiwa katika ile hali, kwa kweli wanaweza wakaguswa na kuamua kukusaidia. Morris, hebu tuzungumzie familia kidogo. Mama yuko Zanzibar na baadhi ya ndugu zako. Mimi natamani sana wakuone leo, wapate nafasi ya kuona hii interview. Umepanga lini kwenda kuwaona?
Muda ambao nimepanga kwenda kuwaona kusema ukweli ni baada ya mwezi mmoja nafikiri kutoka hapa, kwa sababu walikuwa wapo kwenye mishughuliko tu ya maisha na hivyo. Kwa kuwa pia taarifa zao nimepata kwamba wakati nawasiliana nao wamesema wapo Arusha, familia yangu ipo huko. Kwa kuwa sasa hivi nitakapokuwa wamefika Dar es Salaam hapa, na mimi nitajitahidi baada ya mwezi mmoja kwenda kuwaona. Nafikiri watafurahia pia kwa hilo, hata mimi nitafurahi kuwaona.
Unajisikiaje yani mama anaenda kutana na jibaba kama wewe hivi eh? Alafu labda unasema kipindi unatumia dawa za kulevya alikuwa hajaambiwa au alikuwa amegusiwa gusiwa kidogo?
Alikuwa amegusiwa kwamba anatumia, lakini kiukweli ya kuniona kati ya matumizi yangu ndio ilikuwa hivyo.
Alikuwa hajapata nafasi ya kuona.
Kwa sasa hivi nafikiri ataweza kuniandalia hata mke, kwa sababu kitu ambacho alikuwa anawahi kuzungumza muda mrefu katika maisha yake ni hicho hivyo.
Hivi mke unaandaliwa na mama au mke unatakiwa tutafutie huko?
Mimi kujitafutia mwenyewe inawezekana, lakini kwa mazingira, heshima ile ya kwamba kile alichokuwa nakiongea kila siku sikuwa nakitekeleza kwa hali yoyote ile, manake ilikuwa naonesha kwamba sio mimi ambaye naambiwa.
Unataka umpe mama heshima.
Lakini kwa sasa hivi nafikiri akiniambia atajua kama huyu nilomwambia ni mwanangu na amesikia, labda ni hivyo, nitafurahia kusema labda atanitafutia mke, sio?
Ni jambo zuri. Unajua turudi kwenye mila na desturi. Zamani wazee wetu walikuwa wakitafutiwa wake. Na unakuta walikuwa wanadumu, walikuwa wanakaa wanasikilizana kweli kweli, kwa sababu mama mpaka kwenda kutafutia mke manake atakaa chunguze sana. Mpaka kusema bwana huyu mke anamfaa mtoto wangu. Unajua labda wewe ndo usimpende utuangushe hapo. Lakini kama na wewe utampenda, utarizika na uchaguzi wa mama. Mimi naamini na wewe Morris umejifunza mambo mengi. Mimi naamini ni utakuwa mume bora sana kwa mke wako, kwa sababu huna jipya. Kama ni vilevi umeshatumia, kama ni dunia umeshaiona, sidhani kama una jipya. Morris, na kukumbusha vitu vibaya, lakini naomba tu kwa sababu hatuna jinsi. Hebu tunaomba tukumbushe kisa kimoja ambacho hautakaa ukisahau katika maisha yako ya utumiaji.
Kisa ambacho sitawahi kukaa nikisahau ni kuwa na kovu ndani ya moyo na mwili wangu pia, ambalo linaonekana kiasi kwamba niliwahi kufikia hatua ya kwamba katika utumiaji niliwahi kufanya vitu ambavyo sio vizuri, maana nilikuwa nimeiba niseme. Ya katika ule ukopozi wangu ulifikia kipindi ama nife ama nipone, basi walitokea askari kuniokoa kwenye hilo, sio? Ya hata mamangu sasa hivi akiniona ataweza kuona kwamba ni Morris yule yule, lakini kuna kitu ambacho mimi nimeongezeka kuwa nacho ambacho sikuwahi kuwa nacho wakati ambapo mimi kabla sijakuwa mtumiaji, sio?
Kovu liko wapi?
Kovu lipo hapa mkononi.
Hebu tuone.
Kovu hili. Hili ni kovu ambalo sitaweza kulisahau kusema kweli katika maisha yangu.
Walikuwa wanakuchoma raia.
Ya, ilikuwa ni hivyo yani. Hili ndio kovu ambalo sitawahi kulisahau, maana lipo ndani ya nafsi, kiroho, nafsi na mwili lipo, na ndio linaonekana kabisa, siwezi kuficha, ni hivi yani.
Kwa hiyo ili kovu kila ukiliona litakuwa linakukumbusha usirudi nyuma kurejea dawa za kulevya.
Nakumbuka kabisa kabisa. Ya, imekuwa kama ndo kioo changu baada ya kupata masomo vile nikiwa nipo darasani nasoma kuhusiana na ustili wa mihadarati, pia elimu ninayoipata. Baadaye kuna muda nakaa nakumbuka vitu vibaya ambavyo niliwahi kuvifanya, nikiangalia je, kesho nitafanya nini? Lakini nikiliona ile ndo linazidi kunipa changamoto kusema ukweli, na ndo kitu ambacho naweza kusema sitakisahau, kwa sababu kwa mara ya kwanza itakuwa mimi nimetokea kuwa wa design nyingine, kwa sababu familia yangu haikuwahi kuniona nikiwa hivi. Itakuja kuniona nikiwa hivi, manake sitaweza kuwadanganya kikweli, inabidi niwe honest, niwaambie tu ukweli hivyo. Hicho ndo kitu ambacho sitakisahau katika maisha yangu.
Maisha yakoje ndani ya Sober House? Na wenzako, marafiki zako, walimu wako?
Kawaida kawaida, kwa sababu ugumu ulikuwa unakuja pale ambapo mimi mwanzoni niseme kitu ambacho kilikuwa kinanisumbua, nilikuwa naamini kwamba nimekuja kwenye hosteli labda nitakuwa napata nafuu Kawaida sana, lakini ilikuwa ni vigumu kwa sababu nilikuwa na ile hali ya kiarosto mwanzoni. Lakini changamoto ninazozipata baada ya kuwa tayari nimepona kiasi kwamba akili iko sawa, kila kitu kina search vizuri, kinafanya kazi kama kawaida vile kama Mungu alivyokuwa ameniumba eti. Naona ni changamoto za kawaida. Kiukweli napata vitu ambavyo sikuwahi kuvitegemea kuvipata, naishi nao vizuri, wananibadilisha, tunajaribu hivyo. Alafu kuna vitu ambavyo tunaweza kusema wenyewe tunaitaga service, Vinanifurahisha sana muda mwingine kusema ukweli, napenda sana, wanakuwa wananichangamsha, wananifurahisha sana na
Yaani una enjoy kuwahudumia wenzio.
kabisa kabisa. Walimu nao wamekuwa na moyo wa kujitolea. Naweza nikasema baadhi ya walimu, lakini naweza nikasema walimu wote, kwa sababu sina mapendekezo ya kumpenda mwalimu fulani, labda akinifundisha naweza kusikia vizuri sana, si hivyo. Lakini walimu wote nasema wanafundisha vizuri na wanajua nini ambacho sisi tunahitaji kutoka kwao. Hivyo ndo hao kabisa ndo katika watu ambao kiukweli sasa wananipa muda mzuri wa kukaa kufikiria kwamba mimi natakiwa niweje na ni mimi ni nani, ni wao, kwa sababu wanakuwa muda mwingine wananikumbusha yale makovu yangu ya zamani, muda mwingine wananionyesha wewe unatakiwa uwe vipi, wananifundisha vizuri. Kiufupi, hali ya soba ninayoishi mimi katika mazingira yangu yote, nashukuru Mungu. Changamoto zipo za kawaida, niseme hivyo, lakini kiukweli mambo yanaenda vizuri, nashukuru Mungu.
Morris yule ambaye alikuwa anakaa kule Tandavamba kwenye maboti kule wakati anavuta unga, na Morris huyu hapa, tofauti yake kidogo, tunataka kufahamu tofauti.
Utofauti upo mkubwa sana.
Nataka kadogo.
Kadogo ni kwamba kwa sasa hivi ni mtu ambaye nipo tofauti, kwa sababu nitakuwa najielewa ninavyosema. Kabla ya awali nilisema kwamba natakiwa niwe.
Hebu mimi nikuulize tu, samahani nikukatishe.
Yeah.
Nataka kufahamu, turudi hapa, tuende tu hapa nikurahisishie swali. Morris wa kule akati anatumia dawa za kulevya na Morris wa sasa hivi, ulikuwa hata na hisia za wakati ule kutumia dawa za kulevya, ulikuwa hata na hisia za kuwaza kwamba siku moja utakuwa na mwanamke, hata hisia za mwanamke ulikuwa unapata, yani za kuwa karibu na mwanamke, na Morris wa sasa hivi?
Hapana, kwa zamani nilikuwa niseme nikiona mwanamke maana yake nilikuwa nawaza kumuibia. Kwa sasa hivi nikimwona mwanamke tofauti nawaza familia. Kuwa na familia yangu mimi, hivyo ndio vitu ambavyo vinanikabili sasa hivi.
Kwa hiyo mwanamke tu akijipitisha mbele kama mimi nimepita na kimkoba changu, unawaza tu kuiba.
Yaani ilikuwa hivyo, ukinisemesha tu, nikifanya urafiki na wewe maongezi kidogo, tukianza kuungana ungana, ninachofuata ni kukukwapua hivyo. Walikuwa wananiogopa kusema ukweli. Wananiita tiger.
Ndio kuita tiger.
Walikuwa wananiita tiger.
Sasa hivi
Sasa hivi nahitaji kuwa na rafiki ambaye ataweza kunibadilisha, sio? Yaani maana yake kiufupi nakumbuka majukumu yangu kwa sasa hivi, nina malengo ya kuwa na familia. Kwa hiyo
kwa hiyo wifi yangu unataka kuniambia akikupata, hebu niambie. Wifi, yani hebu unajua kuna wapo wanawake wenzangu ambao wanatafuta mashemeji lakini hawana bahati ya kupendwa kwa nia njema tu.
yeah.
Wewe unatafuta mwanamke wa namna gani? Yaani wewe ukipata mwanamke wa namna gani utafurahi sana na utamfanyia nini wewe mwanamke?
Kiukweli niweze kusema kwamba nahitaji, hata mimi nahitaji mwanamke kwa nia njema sasa. Eti sasa sio kumkwapua.
Sio kumkwapua.
Kwa hiyo kwa nia njema nitahitaji mwanamke ambaye labda ana mafunzo, amelelewa kwenye mazingira fulani ya kidini, kwa sababu hata mimi kipindi cha utumiaji wangu kidogo naweza kusema Mungu nilikuwa nimemweka pembeni, shetani alikuwa kanikabili sana. Sasa kwa sasa hivi nahitaji kumtupa mbali, nahitaji mtu ambaye atakuwa yupo karibu yangu kama mwanafamilia mwenzangu, awe ni mtu ambaye mwenye maadili ya dini kiasi kwamba hata nikiwa nimejaribu kuteleleka awe ananikumbusha hivyo. Nafikiri yeye ndo atakuwa mtu ambaye ananifaa, kwa sababu atakuwa ananipa misingi ile ambayo inanifaa mimi. Siwezi kutafuta yule mtu ambaye labda atakuwa wa kupenda vitu vya anasa sana nini, huyo kwangu atakuwa hanivutii kusema ukweli, wa design hiyo. Na kile ambacho ulikuwa unasema kwamba nitamfanyia nini, nitamfanyia mambo mazuri tu kwa uwezo ambao Mungu atanijalia, kwa sababu nina malengo na vipaji na fani, chochote kile ambacho kitatokea mimi kunifanya niwe kwenye mjumuiko wa maisha, basi mtiririko wake utakuwa ni kumfanyia mambo mazuri tu hivyo.
Amina. Unataka mwanamke wa rangi gani? Mweusi, mweupe, eh?
Kiukweli mweupe nampenda kwa sababu anapendeza sana, mweupe anapendeza kwa sababu mimi mweusi, mweupe tutatoa kitu kimoja ambacho kitakuwa kidogo hafu.
Kama ki 0.5 hivi, eh?
Ya hivyo napenda sana.
Wewe Mzanzibari ujue ndo maana Zanzibar weupe weupe wa kutosha sana. Jamani mawifi, eh?
Kabisa.
Mbona pande la kaka?
Mawifi, lakini msinisumbue jamani, uko DM wapi, msinisumbue. Oh, kaa pili tunamtaka kaka, bado yupo kwenye matibabu. Tunataka tuhakikishe anasimama, kwa sababu mapenzi nayo ni sababu moja ambayo huwa inawarudisha watu kwenye kutumia dawa za kulevya. Unakuta mtu ameanza kufanya mahusiano na mtu baadaye unaanza kumsimanga, ulikuwa teja. Matokeo yake unakuta mtu anarejea kutumia dawa za kulevya. Kwa hiyo tunataka kwanza atulie, ajipange, alafu insha Allah Mwenyezi Mungu ataleta heri zake, atapata mwenzi wake na maisha yataendelea. Morris, wakati ukitumia uliwakosea watu wengi sana, akiwemo mama, Mwenyezi Mungu.
Naam.
Mimi naamini Mwenyezi Mungu ushamuomba msamaha na ashakusamehe. Na watu wengine, mimi nakupa nafasi ya kuomba msamaha hapa kwa yale yote uliyoyafanya kipindi unatumia dawa za kulevya.
Kikweli kwanza namuomba Mungu, pili mimi mwenyewe kwa kuwa nimejitendea dhambi, tatu kwa wale watu wote ambao nilikuwa nimewafanyia maovu, kiukweli naomba nisamehe kwa hali yoyote ile, ili mradi mimi nipate ustiri wa kuwa naishi nao kwa pamoja, nikiamini kwamba naweza kufanya jambo lingine ambalo ni pendwa zaidi, si yale maovu ambayo nilikuwa nimewafanyia zamani. Hivyo kwa sasa sio Morris yule ambaye mnategemea zamani alikuwa labda ana tabia hii, hapana. Kwa sasa hivi ninaweza kuwa nikiambiwa kitu hichi, nikishauriwa labda kitu chochote kizuri, kibaya, yani najielewa kiufupi. Kwa kuwa sina mengi ya kuongea zaidi ya kusema niwaombe samahani watu wote ambao nimewakosea, pia familia yangu kwa ujumla. Still nao ndio sababu hata mimi mwenyewe kujitenga nao afu kuzidi kuchanganyikiwa kwa sababu ya yale maovu ambayo nimewafanyia. Nafikiri inatosha kwa hapo. Hivyo tunamuomba Mungu awajalie pia hata nilikuwa nimewakosea wapate moyo wa kunisamehe mimi, na mimi Mwenyezi Mungu anijalie kwa mtu yote ambaye atanikosea kuanzia sasa niwe na uwezo wa kumsamehe muda wowote, kwa sababu nimeshafanya makosa mengi kama mimi. Na
Sawa sawa, mimi naamini umesamehewa. Kwanza umesamehewa na Mwenyezi Mungu, lakini na wote ambao uliwakosea. Morris, nikupe nafasi ya kuzungumza na wadogo zako ambao wanatazama Sober House TV au wale wote ambao hawajaingia kwenye vilevi, lakini wapo kwenye vishawishi vya kuingia kwenye vilevi. Haya maisha wewe umeyapitia na umeona uchungu wake na utamu wake. Hebu naomba uzungumze nao, uwashauri kutoka moyoni mwako.
wadogo zangu naweza kuwashauri kitu kimoja kwamba kiukweli mimi kama mimi ninachokiona asasa, kwanza makundi, pili wazingatie sana ushauri wanaokuwa wanapewa na wazazi, kwa sababu sidhani kama kuna mzazi ambaye anapenda mwanae siku moja aje kuwa na muonekano mbaya, aje kuwa na maisha mabaya hivyo. Kwa kuwa watu wengi ambao hawazingatii mafunzo ya wazazi wao kwa kujiona labda wao washakuwa wa design gani hivyo, wanakuwa wanakosea. Lakini vile vile maisha sasa hivi yamekuwa yamebadilika sana, kuna changamoto nyingi zinazowafanya watu wabadilike, sio? Waweze kuzifunga nafsi zao, wamche sana Mungu. Nafikiri pale kwenye hofu ya Mungu ndo panapopatikana kila kitu chema kwenye dunia. Hivyo ya naweza kuwashauri kitu kama hicho, kwa sababu naona tu kwenye hofu ya Mungu sana sana ndo naweza ikafanya mtu aweze kusimama vizuri na kujiepusha na mambo mengine yote ambayo yana anasa katika dunia.
Washauri rafiki zako, jamaa zako ambao bado wanatumia dawa za kulevya huko mtaani.
Hivi nishukuru Mungu kupata nafasi hii tena. Naweza kusema kwenye usiri wa madarati nafuu kweli inapatikana kwa wale wote ambao wanahangaika leo hii, wanataabika huko nje, waje kwenye umoja huu. Hivyo ndo kauli yangu ambayo naweza kuiongea, waje kwenye umoja huu na nafuu ya kweli inapatikana. Na wale wote ambao watakuwa wametangulia mbele za yake, nitumie nafasi kuwaombea kwa uchafu wao na usafi wao, Mwenyezi Mungu awasamehe sana, na kizazi hiki chote ambacho kipo pia akiepushe na balaa hili.
Amen.
Hivyo ndo ambacho nilikuwa naweza kusema kwa sasa.
Amen, amen. Mimi naamini Mwenyezi Mungu amesikia dua yako. Morris, Tanzania bila dawa za kulevya unaamini inawezekana?
Naamini Tanzania bila dawa za kulevya inawezekana. Naamini wazi inawezekana, yeah.
Mimi pia naamini Tanzania bila dawa za kulevya inawezekana. Jamani, kuna zoezi la sensa. Tujitokeze kuhesabiwa. Utakapojitokeza kuhesabiwa siku ya sensa, ndio haswa maendeleo yetu yataweza kuja kiurahisi zaidi. Kwa hiyo tusijifungie ndani jamani, kwa imani potofu hivi hivi. Tujitokeze kuhesabiwa jamani.
Mimi kwa leo sina la ziada. Naitwa Pili Misana wa Sober House TV au dada wa Soba. Jamani, karibuni Sober House TV, Sober House muweze kujifunza mambo mengi. Si lazima uwe mraibu au uwe na ndugu. Unaweza tu kaja kutembea lakini ukajifunza. Na imani mmemwona Morris, mnalo la kujifunza na mmejifunza sana. Imewezekana kwa Morris, hata kwa ndugu yako inawezekana na kwa mtu mwingine inawezekana. Lakini pia Morris amewaasa msithubutu kabisa kuonja dawa za kulevya. Muwe karibu na Mwenyezi Mungu, tuwe karibu na Mwenyezi Mungu. Utakapokuwa na hofu ya Mungu huwezi kabisa kujihusisha na mambo machafu. Jamani, adhana hiyo inatoka, sina la ziada. Niwatakie heri. Tazama Sober House TV kila wakati, subscribe kabla hujafanya hivyo. Nawapenda sana, asante.